Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Naam, ndugu zangu, nawaletea leo mlango wa 39 unaozungumzia al-aqabatu thania, mkataba wa pili kati ya mtume na maansari wa Madina. Fi sanati athalithata asharata min an-nubuwati, katika mwaka wa 13 tangu mtume apewe utume. Wafada ala rasuli 73 rajulan, walifika watu 73 kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, na hawa walikuwa wanaume, ujumbe wa watu wa wanaume 73, wa mar'atan min arabi almadinati, na wanawake wawili kutokana na Waarabu wa Madina. Fabayau rasula inda alaqabati athaniyati, basi wakamuunga mkono mtume, wakaweka mkataba na mtume katika sehemu yetu Aqaba, na hii ni sehemu katika maeneo ya Mina pale katika eneo la Haram la Maka. Wakaweka mkataba wa pili, ala an yaabudu Allaha, kuwa watamwabudu Allah, wala yushiriku bihi shay'an, wala hawatamshirikisha na kitu chochote, wa yamna'u rasula idha hajara ilaihim, na kuwa watamlinda mtume pindi atakapohamia kwao. Thumma akhraju 12 naqiban minhum, kisha wakagawanyika katika makundi 12. Faqala lahum ar-rasulu, mtume akawaambia, antum wukalau ala qaumikum, nyinyi ni wawakilishi wa watu wenu, bima fihim, kwa yale waliokuwa nayo. Kufalaun kakafalati alhawarijina li Isa ibn Maryam, nyinyi mtakuwa ni wadhamini kama vile udhamini wa wafuasi wa Isa mwana wa Maryam. Wa ana kafirun ala qaumi, na mimi ni mdhamini juu ya watu wangu. Farajau ila almadinati, basi watu hawa wakarudi Madina. Fantashara islamu fiha, ukaenea Uislamu humu Madina, akthar min almarrati alula, ni zaidi ya ile mara ya kwanza. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.